Ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Sisi tunaitwa KM Media 5, ambapo wewe ukisubscribe na pia ukizungumza na ndugu jamaa na rafiki, ndipo familia inakuwa kubwa zaidi. Unaona namba ambazo jinsi zilivyo hapo chini, unaona jinsi ambavyo tunakuwa kila siku. Pia sisi tunapatikana Instagram pamoja na TikTok, ukiandika tu KM Media 5 sisi utatupata. Mimi ni Iddy Nonga, nipo na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja, ambapo mara zote sisi tukikutana hapa katika mambo mengi ambayo KM Media 5 huwa tunakuwa nayo, sehemu ya kuzungumzia michezo pia inapewa nafasi kubwa kubwa zaidi kwa wiki hii hapa nyumbani Tanzania, hapa Dar es Salaam, hapa katika maeneo ambayo tupo ni kuelekea michezo mikubwa kwa timu zetu mbili za Kariakoo, kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, kuhusu ushiriki wao kwenye michuano ya CAF, kwa maana klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, na wageni ambao wataenda kucheza nao wote washawasili, kwa maana MC Alger sambamba na Constantine. Hawa ambao watacheza na Simba, wakati MC Alger wao watacheza na Yanga Afrika. Mpo wangu ndio kauli ya mgeni njoo mwenyeji apone.
Mwenyeji Apone.
Wanaponaje hawa watu mpo wangu?
Ya, wanapona endapo tu watakuwa wamejipanga vizuri, lakini mwenyeji ana nafasi kubwa sana ya kutumia timu hii kama kitoweo, akile apone, asurvive kwenye maisha. Kifupi ni mechi ngumu, lakini hakuna gumu lisilokuwa na ufumbuzi. Ufumbuzi ni Young Africans kupata matokeo na kujikuta anasonga mbele kwenye hatua robo finali.
Vivyo hivyo kwa Simba ambao japo wana matarajio tofauti, mmoja kwenda robo finali, mwingine kutop ama kuongoza kundi.
Kundi. Yeah.
Naye Simba mgeni kaja yeye apone.
Apone.
Sawa mpo wangu. Tuanze kutazama mchezo wa klabu bingwa ambao Yanga Afrika watacheza dhidi ya MC Alger. Wapo nyumbani, mchezo una mambo mengi sana ya kuyazungumza, na sisi yanatupa nafasi hapa ya kuweza kuzungumza kile ambacho tunaamini kitaenda kutokea kama kilivyo, ambapo mimi hapa napiga domo tu. Mpo wangu Teacher Tigana Lukinja ni mwalimu wa mpira. Hiki ambacho anakitafsiri mara zote 100% huwa ndiyo taswira ya kile ambacho tunaenda kukiona. Yanga waingiaje kwenye huu mchezo kwa aina mahitaji yao ambayo wanahitaji, teacher?
Yes, cha kwanza ni kuingia kwa utulivu wa hali ya juu sana, wakiwa na spidi kwenye maamuzi na tunasema reaction. Kwenye utulivu ni kutokuwa na pupa ya kutimiza kupata pointi wao, mahitaji, kutimiza mahitaji yao ya kupata pointi. Pale huwa pana athari ya kuweza kufanya makosa kwa sababu unafanya jambo kwa pupa. Lakini wakitengeneza game plan nzuri, wana uwezo kabisa wa kuibuka washindi katika mchezo huu, hasa baadhi ya maeneo ambayo ninayatizama. Eneo la kwanza ni kwenye kutengeneza nafasi, kwa sababu huwezi kuwa timu bora au huwezi kushinda mchezo kama utengeneze nafasi. Sasa ukishakuwa umetengeneza nafasi, mathalan umetengeneza nafasi 6, 4, 3, unaweza kuconvert end product ikawa nini, kwa maana ya kufunga. Unaweza kufunga kwa uwiano gani kwenye nafasi ulizozitengeneza. Bas, endapo Yanga ataweza kufanya hayo, kutimiza wajibu kwa kutengeneza nafasi na kuhitimisha kwa kuweka mpira wavuni, matokeo yatakuwa upande wake. Kwa nini yatakuwa upande wake? Ni kwa maana kwamba hata yeye atakapokuja kufanya makosa, ikitokea opponent akapata goli, maana yake itamkuta yeye ana utangulizi wa goli kadha wa kadhaa, mathalan 2, 3, 1, inaweza ikampa ruksa, ikampa fursa yeye kuwa na game mikononi mwake kuliko opponent akatangulia kukuscore, wewe utakuwa unapambana ili equalize, na muda unakwenda. Hapa sheria namba 7 ya mchezo itakubana, match duration, muda wa mchezo. Ndio maana kuna timu huwa zinaamka mwishoni wakati mpinzani ana matokeo bora kwake. Kwa kuwa mchezo huu Young Africans anatakiwa kushinda ili asonge mbele, mentality yake akaiweke kwenye kupambana kushinda.
Aina ya kundi jinsi lilivyo na mahitaji ambavyo jinsi yalivyo, Yanga taji lake ni moja tu, lipo hapo limesimama, ashinde aende mbele. MC Alger bado ana machaguo mawili. Pressure, neno pressure linachukua nafasi hapa katikati.
Kabisa. Pale panahitaji umakini sana kwa mtu mwenye shinikizo, mwenye pressure, ambao it is obvious Young Africans. Young Africans ni kwa nini? Kwa nini ana pressure yeye? Kwa sababu mwenzake ana option hizo mbili, ya sare na ushindi. Kwa hiyo yeye imempeleka upande moja tu, upande moja wa kutakiwa kushinda. Kwa hiyo pressure yake ya kutaka kushinda itakuwa kubwa kuliko huyu ambaye bado anaweza kwenda taratibu akiwa na vizia kwenye kupata angalau sare. Sare pia ni mpango wa mchezo.
Kwa upande wa MC Alger ukifanisha na Yanga ambao mpango wao wa mchezo ni kupata matokeo ya ujumla.
Ya ushindi.
Kwa hiyo pressure kwa Yanga hii haikwepeki, lakini unatakiwa kufight against pressure. Kwa mfano timu imepata uongozi wa bao 3 katika hafu ya kwanza, kwa nini una undergo pressure?
Hauwezi
Huwezi kuwa na pressure. Unatafuta tu yani njia nzuri ya kujihami, ikiwa ni pamoja na kupasiana kwa ukaribu, short passes, lakini pia unaweza kuwa unamshambulia opponent wako kwa zamu. Maana yake kwamba kwa counter attack zitamfanya naye asitoe timu kule chini. Kwa hiyo mpango wa mchezo unaweza ukabadilika pale endapo una kitu cha kuonesha mikononi.
Ulipoanzia hapo, mimi nikienda kuongezea kile ambacho ningependa nikuulize, tutegemee mpira ambao utakuwa wa kasi zaidi, kwa maana mashambulizi ya Yanga Afrika kuanzia dakika ya kwanza mpaka pale ambapo lineno pressure, mashinikizo ambayo tumezungumza mpo wangu hapa, likawa halina nafasi tena kwenye mchezo.
Yes. Kwa sababu game ya football iko dynamic. Unaweza ukaingia na mbinu ya kwanza, kadri ya mechi ikakutaka uende mbinu ya pili, au ukawa na mbinu kadhaa ikakunyima fursa ya kuzitumia, kwa sababu kila unachokipanga kinakwenda kwa mtiririko. Kwa mfano unaweza ukaingia na mbinu nipate goli 2 nije nikae chini, kwa maana ya kujihami kwa kulinda zone Yes, Lakini umekwenda mpaka dakika 20 30 una goli 4 3 kwenda, kwa nini ukae chini?
Hiyo ndio blueprint yako ulikuwa nayo hiyo.
Unaona possibility yes ya kwenda kuongeza magoli ipo, ngoja timu yangu iflow vile vile ilivyokuwa na flow kabla sijapata magoli na kwenye game plan ilivyokuwa inataka. Kwa mpango wa mechi huwa unakwenda unabadilika kutokana na muda na mahitaji, lakini pia unaweza ukabaki vile ulivyo au kuna kitu kikapungua. Kwa mfano mmepata uongozi mzuri wa magoli ya kutosha, sometimes mnaweza mkasema sasa tuwa entertain nao mashabiki kwa kufanya possession based football, tupasiane kwa ukaribu, tuondoke taratibu, hakuna haja ya kukimbia sana na nini, mpango ambao mnaweza kuufanya.
Wewe ni mwalimu wa mpira, mechi za aina hii unaenda ugenini, timu ngeni inakuja, kichwani mwalimu huwa anafikiria nini?
Ya kwa Afrika nitakwambia cha kwanza anachofikiri, huwa nafikiri kushinda mchezo endapo neno fair litakuwepo. Fair tunawagusa waamuzi aina yao ya uchezeshaji. Na Afrika ni tofauti na Ulaya. Ulaya kwa asilimia kubwa mechi inachezeshwa fair ili wewe upate matokeo ndani ya pitch. Lakini kwa Afrika kuna element za kupendelewa kwa home team. Kwa hiyo kocha yote kama ni kocha wa kigeni ambaye anakwenda kucheza kokote, fikra zake za kwanza, mimi mwamuzi akanipe fair. Kujipambania mwenyewe nitajipambania, ili mradi tu achezeshe fair. Yes. Sasa kama natoka home kwenda away kucheza, fikra zangu zitakuwa hapo. Lakini ni lazima as a coach utengeneze mpango unaoendana na mazingira ya ugenini. Wachezaji wenye bidii, wachezaji wanaojua kukaba, wachezaji wenye speed ndio silaha yako ya kwanza ya maangamizi. Ina maana katika kuorodhesha, wapo wachezaji wanaweza kuwa wazuri, lakini kwa aina ya game ya uswahilini au game ya away sio rafiki na yeye. Unamwomba excuse hata kama angekuwa kwenye first 11 yako kwamba leo bwana Nonga sikutumii kwa sababu aina ya mechi na wapinzani tunaokabiliana nao wanataka kitu hichi na hichi. Sio kwamba hauna, unacho, lakini iko kwenye hali ya udogo kichache. Nilihitaji mchezaji mwenye capacity hii na hii ya ufanyaji kazi, tutapata matokeo. Na mchezaji ambaye yupo kwa ajili ya timu, hayupo kwa ajili ya ubinafsi, anakuelewa moja kwa moja, coach unasema nini, unamexclude kwenye game, mambo yanaenda.
Michezo miwili ya MC Alger ambayo wamecheza kwenye viwanja vya ugenini pale Mazembe Stadium Kinshasa walitoka na alama moja, wakaenda pia kule Mauritania walitoka pia na alama moja. Kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga Afrika, kuna tahadhari yoyote wanatupa hawa watu?
Kabisa. Ya Mazembe ilikuwa ni suluhu ya kufungana. Ina maana timu ilikuwa iko bora sana kwenye mbinu za ulinzi. Lakini ya Mauritania walifungana 1-1 wao wakianza Na walimkandamiza home team kwa sababu wao watangulia kushinda.
Wakianza kufunga.
Kwa hiyo Ibenge na jeshi lake likaja kwenye dhana ya kusawazisha goli, na kweli walipata goli maji ya jioni sana. Kwa hiyo katika ule muda ambao wanapambana kusawazisha ili wasiondoke, wasiwe wamepoteza mchezo, mbinu zao hawakutumia mbinu zao, walitumia mazingira ya mchezo yanavyotaka, kwa sababu game imeturn kwa upande moja. Kitu hichi ni case study nzuri kwa Young Africans kusoma mazingira ya mchezo wa MC Alger na TP Mazembe dhidi yao, kwa sababu hata kiukanda unajua sisi tunatoka Afrika Mashariki, Mazembe anatoka Afrika ya Kati.
Lakini tamaduni za kiuchezaji hazitofautiani, mpira wenye nguvu, wenye spidi kwa kiasi chake na nini. Kwa hiyo kwa kupitia mechi ya Mazembe, Young Africans anaweza kupata somo kubwa sehemu za kuchukua tahadhari na nini na nini, umakini kwa mtu moja moja na kwa timu nzima, uwezo wa coach pia kwenye masubstitute na nini, match observation yake ana uwezo gani wa kutafsiri, ni vitu ambavyo vinampa kabisa uelekeo Young Africans kuvifanyia kazi.
Sawa, bado mimi wewe ninakwambia kama umesubscribe pia share kwa ndugu jamaa, rafiki pia, ili familia iweze kuwa kubwa zaidi. Sisi tunaitwa KM Media, tupo Instagram lakini pia TikTok, andika jina hilo hilo, sisi unatupata. Mimi nipo na mpu wangu teacher Tigana Lukinja, mwalimu wa mpira, kutazama kubwa zaidi ambalo linaelekea kufanyika weekend hii zikihusisha timu za Yanga pamoja na Simba kwenye michuano ya kimataifa ya CAF. Mmoja yupo klabu bingwa, mwingine yupo kombe la shirikisho. Kila mtu anapambana sehemu ambayo anaamini anaweza kupambana. Yanga Afrika kama ambavyo mpo hapa amegusia, anahitaji matokeo kwa ukubwa ili aweze kuingia kwenye robo fainali ya pili mfululizo mara baada ya msimu uliopita kufanya hivyo. Wote tunajua nini kilitokea Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa tuwatazame pia Simba Sports, wao wapo shirikisho na pia upinzani wao nao wamefika Constantine.
Yes,
Tulianza kuwagusia hapa mapema mwanzoni kabisa, ambao ndio vinara wa kundi. Mchezo huu uliomalizika kule ambao kule Tunisia, Simba walipoteana. Walianza kufunga bao ambalo hata mwenyewe Mohamed Hussein ukimuuliza ulifungaje wamekuja hapa nchini na matokeo ya Simba kwenye mechi mbili walizocheza hapa. Mashabiki wa Simba kauliza mechi mlishindaje zile, anaweza akaongea asimalize. Wanaenda kwenye mechi ya mwisho ambayo pia ina mazingira tofauti, mashabiki watakuwa hawana kwenye mechi hiyo, Simba na kuongoza kundi. Tuna utazamaji wa mchezo teacher.
Yeah. Mchezo nao una status yake ya tofauti, una hadhi ambao kila mmoja anaigombea. Wale wote wawili up to this moment wameshapita kwenye kundi lao. Wanachotafuta ni status ya nani akawe wa kwanza, nani akawe wa pili kupitia matokeo ya mchezo huo. Lakini kubwa kuliko yote ni ile dhana iliyo nyuma ya pazia kuhusiana na home na kuanza ugenini kumalizia nyumbani. Yaani hicho ni kitu kikubwa kwa wale ambao wamekwisha kupita. Sasa hivi fikra zao ziko huko kwamba tupambane tufuzu katika nafasi ya kwanza tukaanzie ugenini.
Ugenini.
Hii ya kibonde katika kundi la pili kwamba tutakayecheza naye atakuwa chini ya uwezo kwa sababu anatoka kwenye nafasi ya pili. Nimeizungumza awali kuhusiana na msimu huu, ndio msimu pekee ambapo hadi michezo mitano sasa hizi imechezwa kwenye makundi manne, hakuna timu iliyoshinda michezo minne. Wameshinda tatu, miwili kushuka chini. Yes, maana yake kama timu zinaweza kupoteza michezo miwili au kwenda sare michezo miwili, kwa hiyo hakuna tabaka kubwa la timu iliyo bora na timu ambao ni dhaifu kwa 100%. Sasa basi, kwa kuelekea mchezo huu ambao unagombea status ya kuwa wa kwanza, na utupangie mchezo huu kwa kupitia huu mchezo tupangie wa pili nani kwenye kundi. Yes, kama itatokea wamekwenda sare, basi moja kwa moja Constantine atakuwa, yes, atakuwa anaongoza kwa maana zote zilizopo. Lakini pia head to head na kwa total imemkaba Simba Sports kwa sababu alipoteza kule na vitu kadha wa kadhaa. Lakini all in all ni mchezo ambao una umuhimu wake mkubwa sana kwa sisi wa Afrika kwa dhana ile ya kuanzia ugenini.
Kwa sababu ukianzia ugenini kuna favor kama ulivyosema, mpo akicheza nyumbani ile home advantage. Constantine kwenye vilabu vyote ambavyo vinashiriki shirikisho mpaka kwenye raundi ya tano ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi, mabao 12 mpo wangu. Ipo juu pale.
Ipo juu.
Wanaongoza kundi, wanaongoza kwa
wakiwa na alama 12.
Pia alama 12.
Discipline hali ya juu kwenye ushiriki. Maana yake moja kwa moja kwamba kila game moja wana wastani wa kupata goli 2. Ndio maana katika michezo mitano wana goli 12. Maana yake kupata goli 2 point something. Sasa kwa sababu point tunaweza tukaziondoa zile, tuchukulie kwamba uwezo wao ni kupata goli 2. Hii ni homework nyingine kwa Simba Sports kwenye kutengeneza mechanism kubwa ya ulinzi kwa kupitia idara ya midfield na walinzi wao kuweza kuwafanya Constantine wasiende kwa threat kwao. Threat kwa sababu ili ufunge goli kwa asilimia kubwa, asilimia juu ya 75, magoli mengi yanafungwa kwenye eneo linaloanzia mita 18 mpaka katikati. Ili eneo hili, area hii ndio inayotoa magoli.
Sasa basi, ili umblock huyu asikufikie na kufunga katika maeneo kabla ya kuingia kwenye 18, hii area hiyo inakuwa na mita kama 32 hivi. Yes, 32 kujumlisha na 18, 32.5 jumlisha na 18 unapata 52. 52.5. 52.5 ukinyosha unapata uwanja wenye vipimo vya mita 105, kwa sababu ndio viwanja vilivyo kama uwanja wa Taifa ulivyo. Sasa basi, kwenye football game tunashindana kwa mbinu, ufundi, physical battle na eneo la kucheza. Nitakavyokuwa nafanya mipango yangu, natoka mstari wa kati na kurudisha kufungia timu kwenye boksi. Cha kwanza nimeiba area yako ya nusu uwanja. Sasa basi, ili mara nyingi uepuke kufungwa, ni lazima ucontrol area ya pili, eneo la pili la uwanja, area 3, area 2. Lazima ulicontrol isiwe na bugdha, kwa sababu mita 35, mita 40 watu wanaweza kupiga mashuti na wakakufunga. Kwa hiyo jukumu la mama la Simba linaanzia kwenye kukaba kwa mchezaji mmoja mmoja. Washambuliaji hawakabi, wanafanya high pressing. High pressing ambayo itawalazimu wale wauondoe mpira, otherwise kwa kupiga mipira mirefu au kuanza na viungo. Kama viungo watakuwa wameshikwa, it seems kwamba safu ya ulinzi watalazimika kupiga mipira mirefu. Wakipiga mipira mirefu, faida ya mipira mirefu inakuja kwenye timu zote mbili, hawapasiani pale. Wanakuwa wanapiga kwa yoyote anayehusika, tunasema sanda kalawe. Hata wazungu wanaamini hilo, wanasema to whom may concern, yoyote anayehusika au cheza ule mpira. Kwa hiyo mkiweza kuwatengenezea makosa, mkiweza kujihami katika area 2, maana yake kufikiwa area 1 itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii itamfanya Constantine ambaye ana rekodi nzuri ya kufunga almost 2 goals per game ashindwe kupata goli. Japo kwa utundu wa washambuliaji wao inawezekana sana ukatakiwa kuwa makini maradufu, kwa sababu kama wanaona hatuingii, wanaweza kupiga mbali with target. Wana uwezo madribola wazuri, marunners wazuri. Runners hapa tunamaanisha wanaweza kukimbia na mipira. Wanaweza kupiga vienga watu wawili watatu wakapiga shuti mbali. Kwa hiyo kiufupi, kwenye mchezo wa Simba huu tahadhari kama tahadhari haikosekani kuchukuliwa.
Tutaona Constantine wakicheza tofauti.
Yes, tutaona wakicheza tofauti kwa sababu nao pia wana faida na sare. Faida na sare, Simba atakwenda point 11, wao watakwenda 13, bado watakuwa wameongoza. Hawa vita vyao havipo eneo jingine, liko kwenye nafasi ya kwanza. Ndio faida ya nafasi ya kwanza tumeimba sana hapa. Kwa hiyo naye anachezea game plan ya vitu hivyo. Nishinde, niwe na alama 15 kwenye kundi, nimefeli kushinda nipate sare ambayo itanipa ruksa kuwa katika nafasi ya kwanza. Kinyume na hapo, ikitokea imetoka 2-1, inarudi kule kule kwenye simulizi ya head to head, mlivyokutana nyinyi nini kilitokea.
Ilikuwaje?
Yeah.
Sawa, tumalizie na mazingira ya mabwana wakati wamekuja hapa nchini, walifatana, imepitisha muda mchache sana kutua, tofauti na timu nyingine ambazo zikija hapa watazungumza hili mara wamepewa basi hawataki sijui nini, ama bwana wamekuta usafiri umeandaliwa, hao wameondoka zao. Na pia ni mind game ambao wameamua kuicheza nao.
Hapana. Kwanza, cha kwanza swala la kiimani linatofautiana kati ya mtu na mtu na jiografia pia. Kuna baadhi ya nchi, baadhi ya mikoa huwezi kufanya jambo lako lolote bila kuhusisha imani. Sasa kwenye football huwa tunaamini kwenye vitu viwili. Cha kwanza kwenye kuathiriwa kwa kemikali ambazo zinaweza zikazorotesha mwili kuwa na ufanisi siku ya mchezo. Ndio ile utasikia wame spray 442, wame spray 442 labda kwenye gari, kwenye nini. Sasa kwa kuwa hiyo ni dhana ya kufikirika, haina uhalisia, wengi sana wanaogopa tukio hilo. Wengine huwa wanahama kwenye hichi kitu cha kisayansi, wanakwenda kwenye mambo ya ulozi. Wanakwenda kwenye mambo ya ulozi kwamba kuna kitu labda cha kilozi wametuathiri kwenye gari, kwa hiyo tusipande gari yao. Ndio maana tumeona watu kama TP Mazembe, na hata ukiangalia TP Mazembe na watu from Congo kwenye swala la imani kama hizi ni vitu vya kawaida sana kwao. Ndio maana wamekuja watu wenye mentality ya taifa jingine, wana element za uzungu, hawataki kuamini hii. Ndio maana hata walivyoletewa mabasi wapande, wameobey tu moja kwa moja bila kufanya fitna zingine. Tuliona El Ahly akiwa anakuja hapa, huwa anachukua tahadhari na angalizo. Yeye huwa anakuwa hadi na madumu, mapipa ya maji, hataki kushare kacha, hataki kushare vitu vingine kwa sababu ya kile anachokiamini kwamba nitahujumiwa kwa kupitia vitendea kazi hivi. Lakini kwa mabwana wamekuwa vitu tofauti, na hii inakwenda kuwazindua wale ambao wana imani Otherwise za kishirikina au za hiyo kemikali, kwamba huwa kuna kemikali wana spray ili kuzoroteshe, kurudishe nyuma kwenye ufanisi, watu wakaondoka na idhana. Haijalishi matokeo yatakayotokea, lakini ni funzo. Kama kuna timu inakuja haiogopi swala hilo, iko wazi, basi ni funzo kubwa sana kwa timu zetu.
Tunawekaje matokeo? Yanga uhakika, Simba uhakika. Mpwa.
Yes, mimi kwangu katika ardhi ya nyumbani naamini kwenye ushindi kwa timu zetu zote mbili. Simba atapata ushindi, Young Africans atapata ushindi. Hicho ndio ninachokiamini.
Sawa, wewe pia ushindi wako ni kuendelea kuwa na sisi. Endelea tu kama umesubscribe, pia mwambie ndugu jamaa na rafiki ama mtu yoyote mpenda michezo asubscribe KM Media 5, ambapo hapa ndio eneo pekee unapata uchambuzi kama huu. Lakini pia mara baada ya michezo hii kumalizika, tutarudi tena hapa. Je, ambacho kimezungumzwa kipo sahihi ama kimeelekea ama kimekuwa na mfanano wa kile ambacho tulikuwa tunakifikiria? Sisi pia tupo kwenye Instagram, ukiandika KM Media 5 unatupata, pamoja na TikTok. Mimi ni Iddy Nonga, nilikuwa na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja.